Ripoti ya taasisi ya SIPRI imesema vita vya nchini Ukraine vimesababisha ongezeko katika mahitaji ya silaha na kwamba vita hivyo sio habari njema kwa kampuni za kutengeneza silaha. Urusi kwa upande wake inaongeza uzalishaji wa silaha na mataifa ya magharibi yanataka kujaza pengo la silaha kufidia zile zilizotolewa kwa Ukraine. Zainab Aziz ametuandalia taarifa kuhusu ripoti hiyo.
Kulingana na ripoti mpya kutoka taasisi ya kimataifa ya utafiti wa amani ya Stockholm, SIPRI, uhaba wa ugavi wa silaha uliosababishwa na janga la COVID-19 umehusishwa na kupungua kwa ukuaji wa sekta hiyo hadi asilimia 1.9 mnamo mwaka jana wa 2021 ikilinganishwa na mwaka uliotangulia wa 2020. Taasisi ya SIPRI ilitabiri kuwa vita vya Ukraine vinaweza kusababisha matatizo kama hayo katika sekta hiyo hivi karibuni au baadaye kidogo, kutokana na uvamizi wa Urusi na mwitikio wa Ukraine pamoja na washirika wake wa nchi za Magharibi umechochea kuongezeka mahitaji ya silaha, ambapo watengenezaji wamekuwa wakikabiliwa na changamoto katika kutafuta malighafi na vifaa. Taasisi hiyo ya kimataifa SIPRI, inayojikita kwenye utafiti wa migogoro, silaha, udhibiti wa silaha na upokonyaji silaha, ilibainisha kuwa Urusi ni msambazaji mkuu wa malighafi zinazotumika katika uzalishaji wa silaha, hali ambayo inaweza kuwa ndio chanzo cha kukwamisha juhudi za Marekani na washirika wake wa Ulaya katika kuimarisha vikosi vyao vya kijeshi na kutokana na kushindwa kujaza tena hifadhi zao baada ya kupeleka silaha na vifaa vingine vya vita vilivyogharimu mabilioni ya dola nchini Ukraine. Ripoti hiyo ya SIPRI pia imesema ingawa kampuni za Urusi zimeongeza uzalishaji wa silaha kwa sababu ya vita, hata hivyo zinakabiliwa na ugumu wa kupata sehemu muhimu za vifaa vya kielektroniki vya kuendeleza vifaa vya mawasiliano, kompyuta, vifaa kwa ajili ya kupatikana huduma za afya, mifumo ya kijeshi, usafiri, nishati safi na matumizi mengine mengi. Makampuni hayo pia yanaathiriwa na vikwazo vinavyohusiana na vita, kwa mfano inapokuja swala la kupokea malipo. Diego Lopes da Silva, mtafiti mkuu wa taasisi ya SIPRI, amesema kuongeza uzalishaji huchukua muda na kama usumbufu katika ugavi utaendelea kuwepo unaosababishwa na vita vya Ukraine, basi itachukua miaka kadhaa kwa baadhi ya wazalishaji wakuu wa silaha kukidhi mahitaji mapya ya silaha.